Halo mganga.
Umeshafika njia panda?
Ndiyo nimefika hapa njia panda mganga.
Safi. Sasa chukua hiyo nazi.
Ndiyo. Sawa.
Sasa ichukue iweke chini taratibu katikati ya njia panda. Atakayepasua huyo ndo kafara ya utajiri wako. Utajiri, usihuzunike, utajiri hautaki watu wenye roho nyepesi. Hata akifa mzazi wako, utajiri ndio utaongezeka. We kesho asubuhi ukiamka utakuta matanga mtaani kwenu. Yaani utakapoona turubai, hapo ndipo kuna utajiri wako.
Sasa turubai tayari yupo kwangu.
Amekufa baba yako, usihuzunike, utajiri hautaki watu wenye roho nyepesi. Hongera sana kwa kuwa tajiri.
Kanichanganya bwana, ningebeti tu na Lion Bet.
Cheki huyu mtu saumu ulivyomnyong'onyesha. Ukatimia, angalia tumbo lilivyonitoka na niko kwenye mfungo. Niko kwenye mfungo hivi niangalie. Lakini muangalie mwenzangu. Ndio ujue sio binadamu halali.
Wale anabadilishiwa sabuni.
Wala nimefika niko hapo.
Hiyo jana ilikuwa ya CCM, hii ya CUF.
Hii ya kasule.
Chama cha
Kafuland International. Eh bwana, saumu ya 28 cheki yuko hoi. Niangalie mimi.
Nakwambia niko hapa nishafika.
Niangalie mimi saumu ya 28 na niko kwenye saumu. Muangalie huyu mtu kabaki mashikio. Hata kwenye ujenzi kashindwa kwenda site. Eti mwenyewe anasema site. Site unajenga nyumba moja. Huyu naye ana mbwembwe huyu. Analitafuta jina kwa nguvu huyu mshamba. Kila saa saa 12 kaposti nyimbo za dua tu, yuko uani. Hatuonyeshi mazingira yote, hatuonyeshaga fence. Hata sielewi yuko kwenye connection ya fence au yuko kwenye nyumba nzima. Nyie wenzangu mnamuonaga huyu ustazi. Asubuhi anatuonyeshaga fence tu Tegeta kule. Kwa hiyo kila siku anajengaga fence. Au
Ba Doto, bora ndevu hata usichane basi.
ziache bwana, mimi Muislamu wewe. Hii ndio Uislamu, ndio dini nataka hivyo.
Hata ndevu inatakiwa iwe hivi.
Ndio moja na katika ino.
Ah, ndio ilivyo.
Kuna moja na katika ino.
Changanyikiwa kimekwauka.
Sawa, sawa, ndio vizuri. Yaani ukinijaji hivi tayari wewe unanichunguza maisha yangu. Mbona watu hawakujaji na unafuga majini? Unanijaji mimi ndevu, huyu ana akili, kumbe ananichunguza maisha yangu. Na hii makusudi kwa wasomi ili mjaji. Ndevu za Doto zimeanzia hapa kama kuku kishingo. Mnaniambiaga hapa hamna, hapa zipo. Si mzalamu OG. Oh, hujui kwani maana yake nini? Ananijaji, anachunguza maisha yangu.
Mbusu nyoka za mbusu nyoka au sio?
Mwezi wa Ramadhani ukapumzika, nyoka mbusu, ngoja mwezi uishe. Ana dhambi nyingi sana huyo. Kaburi lake itakuwa halina michanga huyo. Haki ya Mungu. Saizi nyoka umempumzisha, endelea kumbusu tu, dhambi ziko vile vile. Kama umefunga unakuja kuuza magari, sasa umefanya nini? Saizi analani, ananungunika kimoyomoyo. Unasogeza siku mbele. Acha bwana, dini nzito ukiifuatilia. Kuwa live tu.
Haya bwana, asante.
Kwa maisha yangu, wewe jaji vyovyote, tumbo kila mtu analo. Tena nye mabaunsa ndio wenye matatizo, bora sio wenye vitambi. Eneo hili mnaliona eneo hili, maanake matajiri mnasumbuaga. Eneo liko barabarani kabisa, njia panda Makumbusho, Mwananyamala pisi. Basi lile daladala lile, hospitali ile, gorofa lile, jela ile iko opposite na jela ile, hospitali ile. Eneo hili hapa hili. Eneo limenyooka, liko barabarani. Jenga jela ili eneo, jenga shule, jenga chuo, utajua mwenyewe, jenga msikiti, utajua mwenyewe. Eneo hili hapa. Jenga kanisa, eneo hili hapa. Eneo limenyooka hili hapa jamani, eneo hili hapa, tuko barabarani Mwananyamala, njia panda kwenda Makumbusho. Eneo halina mbambamba, eneo limenyooka hili hapa jamani. Kazi kwako, eneo hili hapa, barabara hiyo Mwananyamala, hii barabara Mwananyamala pisi hii hapa. Eneo limenyooka. Kasoro wewe tu mwekezaji, jenga jela, jenga shule, jenga hospitali, jenga kanisa, weka benki, utajua wewe eneo hili. Tuko Mwananyamala opposite njia panda kwenda Makumbusho, ile pale peace roundabout. Sawa, manake mnanisumbuaga ili hapa eneo. Wai mapema, sio siku mbili kachukua mtu unaanza kupiga simu, ndio natoka Mbeya, sio ndio natoka wapi? Sitaki simu zako. Nimemaliza. Hili naondoka. Sio baadaye tena makelele nitamtoa mtu roho. Waulizeni. Naondoka kwenye eneo. Sio baadaye makelele.
Nitamtoa mtu roho. Eneo ndio hili, jenga jela, weka hospitali, utajua mwenyewe. Tumemaliza, twende. Isa kwa kakimbia. Isa kwa. Mbona unakaa Isa kwa wewe, sogea hapo dalali wewe roho wa juu. Pale umeona wenzio tunapopendeza. Watu wanakusema nimeenda Kanzulendi, nimemkuta mdogo wake kuzaliwa naye baba mmoja mama mmoja yule Alfani. Nimetumiwa picha huyu hapa. Kaja Kanzulendi kila siku ananunua kanzu. Wewe hujai kwenda hata siku moja, watu wananiuliza kwa nini? Na wewe shehe mkubwa kutwa kwenye ibada. Tangu Ramadhani ishe umevaa kanzu lako la kualikiwa na Wasafi, lile kanzu baya. Sawa bwana. Utafikiri kanzu la wachawi. Eh? Hata siku moja mpaka Ramadhani inaishia mwisho mwisho, hujai kuvaa nguo mpya wala kuvaa kanzu.
Sasa ninunulie kanzu twende sasa kanzu la twende.
Kesho nakupeleka Kanzulendi. Analalamika ustazi, anaambia mlete Sheikh Isa.
Ko hii hapo hapo
Hii ya Chama cha Mapinduzi tunazo pale, tunashonesha. Wanachama wenzangu wote watachukua pale. Kwenye uchaguzi.
hapo kidogo kidogo unanishawishi.
Ubadilike. Sio kidogo. Nikushawishi vipi? Unajua unaweza ukawa unamiliki hela lakini bado huna upeo wa hela.
Kwa mimi sina upeo.
Isa, yani wewe zimekuja tu bahati mbaya. Si unaona hata mavazi yako kama mtu anauza lushoto bwana. Mtu anauza ufuta unavaaje hivyo mtu unamiliki mabati yote? Ah, mabati tu. Ina lila ina la juni kwa mimi Muislamu naita mabati haya. Unalingana nayo haya. Huyu mtu huyu I make sense, I need you. Mungu atusamee sana, kila mtu kampa pawa yake ya kuongoza anachokitaka.
Sawa, unapendeza Doto, unaweza kusema hapo shehe,
Ndio huyo. Isa, mi dini imenikaa na Muislamu, nimeaziniwa Doto Abdalla Keto.
kumbe hamna kitu, ulikuwa na milioni 5 yote umeonga Doto bwana.
Wenyewe nina hela Isa, vitu vya kawaida sana hivi.
Doto mbaya, yani maisha yako bale.
Kwa ajili yangu ananipa kutu.
Basi hizo dola 400 nao, yaani dola 400 leo wiki ya 7 kila siku hazichenjiwi.
Jamani,
Chenji basi.
huyu mshamba. Hivi mimi nilivyokuwa influencer mkubwa hizi za juzi, hizi za leo sasa hivi kwa muda huu. Isa, wengine washamba ndo wanaonyesha kwa mitandaoni. Mimi wewe unaniuzi ndio maana nakuonyesha mimi mtu mzima, mambo yanishavuka. Sasa wewe unavyoniona mimi nitakosa riziki.
Ila huo mwamala bado hujafika wa NBC kwenda CRDB bado hujafika.
Isa, mimi jina langu zito, Doto Abdalla Keto au influencer Doto Magari. Mimi siwezi kukosa riziki Isa.
Ukifika nitakwambia.
Katika watu 10 wanaonichukia watano wangu lazima wanipe riziki. Sio wewe unalombaya ndevu kaa Yuda unachekacheka kaa nyani. Mchoyo unalombaya. Mtu anaoshirikiana na huyu atapotea kimaisha, afanikiwi. Kesho kavae kanzulendi nikupendezeshe, acha. Watu wangapi wako nyuma yako, nani katoka? Watoto wote wameweka vitambaa.
Sio hapo.
Angalia vitambaa wameweka mifukoni kama vile mabichi boy. Hawana maisha yote. Yule kaeka dale kimfukoni huku kibegi kama anasafiri leo. Hawana maisha yote, wabadilishe watoto wape riziki. Mimi nilikuama ndio maana nikabadilika. Na wewe muuza simu unanidai laki, shika. Unanisumbua. Ukiona dola unatamaa dola zangu mimi 100,000 yako muuza simu. Ngoja 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Usijifiche unauza simu. Sasa unafikiri una biashara gani? Au mtandaoni unaambia watu unauza mitumba? Ya bwana, 100,000 yako umebaki 200,000.